Popote pale ulipo, nakukaribisha kwenye taarifa zetu za michezo usiku wa leo. Mimi naitwa George Ajowi. Tunaanza na taarifa za kandanda, na huenda timu ya taifa Harambee Stars ikapata kocha mpya baada ya hatima ya kocha wa sasa Bobby Williamson ikiwa haijulikani. Kulingana na mwenyekiti mpya wa FKF Nick Mwendwa, afisi yake itateua safu changa ya kiufundi ambayo itashughulikia timu ya taifa Harambee Stars. Brian Suma na maelezo zaidi.
Baada ya uchaguzi mkuu wa Februari 10, leo ilikuwa siku ambayo Nick Mwendwa pamoja na viongozi waliochaguliwa walikuwa wanakabidhiwa rasmi usimamizi wa shirikisho hilo. Hata hivyo, hayo ya kufanyika kwani Sam Nyamweya na maafisa wenzake hawakuwa tayari kufanya hivyo kama ilivyotarajiwa.
We've had a meeting. Unfortunately today he's not able to hand over everything to us.
I'll have to do what we call a comprehensive handing over, not a casual handing over, so that whatever we have, whatever contracts we have, whatever undertakings we have is fully brought to his attention so that we can have a smooth handing over.
Baada ya mazungumzo, wahusika walisikizana kufanya hivyo kufikia Machi 3, baada ya Nick Mwendwa kurejea kutoka Zurich kumteua rais mpya wa FIFA.
The process of handing over be gradual, not gradual, but to move on in the next 10 days, because he wasn't ready. He was not ready today to give the comprehensive handover we would like, and therefore he didn't hand over certain documents, certain things. He explained a couple of things that are sensitive. He will come back when we return from Zurich, and then at that time he shall hand over everything systematically and we'll have a sign off for it.
Tuachane na kandanda kidogo na tuangazie riadha ambapo Susan Kamau ameteuliwa kuwa kaimu afisa mtendaji wa shirikisho la riadha nchini baada ya afisa mkuu mtendaji Isaac Mwangi kuomba likizo ya siku 21. Mwangi ameomba likizo ili kuruhusu uchunguzi wa madai ya kuitisha rushwa ya shilingi milioni 4 kwa wanariadha waliopigwa marufuku Joy Zakari na Francisca Koki ufanywe. Kulingana na chombo cha habari cha ughaibuni, Mwangi aliitisha pesa hizo ili marufuku ya miaka 4 ya wanariadha hao wawili yapunguzwe.
Isaac Mwangi, who is the CEO here, and the allegations directed to him, has given his letter of request to take leave. And he has given request for annual leave pending investigations, and the annual leave started yesterday for 21 days, 21 working days. And that has been accepted, that has been given, and that is from his own volition, that the investigations will be carried out by ADAK, because that is the body mandated to do the education, the outreach, the investigations, now the testing, and if there is anything else that should be done. They are mandated to do that. And so we have all agreed that ADAK is going to form a committee of investigations into these allegations that I've just said. We would like to see that they finish within the period that is given, because speed here and diligence is of essence.
Tusalie na riadha na Geoffrey Kamworor, Bedan Karoki na Leonard Barsoton wameondolewa kwenye timu ya taifa ya mbio za nyika. Watatu hao waliomba kuondolewa katika timu ya taifa licha ya kujikatia tiketi katika makala ya 4 ya mbio za nyika za bara la Afrika ambayo yalifanyika siku ya Jumamosi uwanjani Uhuru Gardens. Kulingana na mwenyekiti wa shirikisho la riadha nchini Meja Jenerali mstaafu Jackson Tuwei, wanariadha hao waliomba kujumuishwa katika timu ya taifa itakayoshiriki mbio za nusu marathon za dunia zitakazofanyika Cardiff, Uingereza tarehe 26 mwezi ujao. Aidha, Hyvin Kiyeng pia ameomba kuondolewa katika timu hiyo ya taifa ya mbio za nyika. Timu hiyo ya mbio za nyika itaingia kesho kambini katika chuo kikuu cha Kigari, kaunti ya Embu. Mashindano ya mbio za nyika yatafanyika tarehe 12 mwezi ujao jijini Yaounde, Cameroon.
I know for sure that there are some athletes who have requested not to go for the African Cross Country Championships in Yaoundé because they want to prepare for the World Half Marathon, and that includes Kamworor, Karoki, and others. So those will not appear in the African Cross Country Championships because they have requested that they would like to prepare For the World Half Marathon. And so we will give them that chance to prepare so that they go and do well, because we would like them to go and do well.
Na turudi tena kwenye kandanda, na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya kandanda hapa nchini Gor Mahia watafungua kampeni yao msimu huu hapo kesho wakati watakapocheza na Chemelil Sugar uwanjani Moi Kasarani. Gor Mahia ilishindwa na Snaps ya Madagascar katika mechi ya mkondo wa kwanza ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mechi ya kesho itaanza saa 9 uwanjani Kasarani. Siku ya Alhamisi, Bandari itacheza na Nairobi City Stars katika uwanja wa Nyayo. Bandari iliwakilisha Kenya katika mashindano ya kombe la mashirikisho na kushindwa na St. Eloi Lupopo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mabao 2-0 ugenini. Na kule barani Ulaya ni kwamba raundi ya 16 ya ligi ya klabu bingwa barani Ulaya inarejea leo usiku, huku Chelsea ikiwa mgeni wa mabingwa Ufaransa PSG. Vile vile Zenit St Petersburg ya Urusi itakuwa na kibarua dhidi ya Benfica ya Ureno. Mwisho wa taarifa zetu za michezo usiku wa leo kutoka kwangu George Ajowi, na kutakia usiku mtulivu na nakuacha na utabiri wa hali ya hewa. Wacha nikaona hiyo game.